Hello guys. Bado haijaanza. Hello guys, hii ni recap ya the signal I gave ya London session at exactly 10 a.m. So you can check during the video, nikimake hiyo video nilitake sales hapa na nikasema wasee wakuje, like nikasema get ready to buy at this point, level 5128, and the like point ya mwisho kuenda ilikuwa 5124. You can see vile hata nimechora hiyo line hapo chini. So market ilikuja ikatap the last bank line hapo, then market ikabuy like vibaya sana. Ukienda kwa video zangu za TikTok utaona nilibuy hapa na nikarudi tena nikaenda sniper entry hapa chini and then nikaride yote. Nikawaambia about this one, nikawawarn about this one, nikawambia market itakam itap hii zone alafu ita retrace. Ilikuja ikatap ika retrace kidogo and then ikadump mpaka the level I told you market will buy from. Kama si kusema kitu kama hiyo, unsubscribe. So what I said is watch this level. Sasa unaona gold sasa iko hapo hivi, inaweza tap hiyo level alafu sasa iendelee kubuy, but already hii ilikuwa take profit, ulifaa kutokea hapa because I'm already out of the trade. That's why I'm doing a trade recap. You were supposed to enter here. I told you to buy level 5128. Sasa market imeenda over 200 pips plus upside. You can see for yourself. And sasa hiyo market hata inaweza piga hadi huku juu huku with, so na hakuna kitu hata ungekuwa umerisk almost zero thing. Just check, zero drawdown, no drawdown in my trade, zote zinakuanga sniper as kila mtu anajua. So for the New York session nitapost signal ya 5 p.m. candle at exactly 5 ah 4:30 p.m. ndio nitapeana signal ya the New York session. So because we trade the distribution phase ya the New York phase, which is the 5 p.m. candle. Listen to me guys, I have said nitakuwa napeana signals every day from Monday to Friday. 10 a.m. nitakuwa na post a signal video ya 5 minutes ikikuwa explain ya wait for the market to come at this point between this time and this time. Ukingojea ikitap hiyo point wenda buy, ama ikitap hiyo point wenda sell. Hiyo nitakuwa na kupostia at exactly 10 a.m. Ukikuja past 10:30 huko utapata ushaachwa probably, but saka watu walikuja kwa signal video yangu past 10:30, si walipitwa na the signal. So like mimi si wale wa kukwambia eti, si wale wa kusema eti haujui nitakupost ati signal itareleasiwa saa ngapi. Yangu it's time 10 a.m. every day there is a signal, a free signal. Na 4:30 p.m. jioni there is a free signal. All you need is washa notification kwa on your YouTube, washa notification kwa YouTube channel yako. Like hata hadi wacha niweke trade history tuone. Mtu anaekanga trade history wapi? I want to kuweka trade history muone nilitake hiyo trade nikipeana nini, lakini si kutake na hii account though. The buy signal si kutake na hii account. Kwani properties iko wapi? I want to show you the sell trade I took. Show history. Show trade history. Unaona kuna buys nilikuja nika sniper exit. Hizi ni buy nilikuwa nimehold from Friday nikatokea hapo and then nika enter sells. Alafu after imetap hii line nikatoka, nika take profit. Alafu sasa nikangojea market ikuje kwa hii point for me to buy. Hiyo ni precision, my brothers, precision. And tumia kitu inaitwa quarterly theory strategy to trade. I'm only trading the quarterly theory strategy by Big Boss. The quarterly theory strategy.
I'm using time to trade. Like hizo level, even the bank levels, I'm using time to predict them, all of them. I don't know why hii haifanyi. It's like MetaTrader is misbehaving or something. Yeah, it's misbehaving. Ah, sikae. Sijui nataka aje. So, see guys, I will be giving you videos every day about the quarterly theory, what you need to know about the quarterly theory, but I'm not exposing my trading secrets on YouTube. I will only give you an hint on how to trade the quarterly theory. If you want to know how to trade the quarterly theory, that you must pay me. But how the quarterly theory works, the basic and everything for you to go and figure out yourself, I will give you that for free here on my YouTube channel. See you later, and make sure you subscribe. Oh.